Mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara jana kati ya Singida Black Stars dhidi ya wananchi Young Africans, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Goli la Pacome Zouzoua ndilo goli pekee ambalo lilidumu mpaka dakika 90 pekee, lakini ndio goli pia ambalo limewapa alama tatu muhimu wananchi Young Africans na kuwafanya watoke walipokuwa mpaka kwenye kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kushuka dimbani mara 8 wakiwa wamejikusanyia alama 24 na kuendelea kutokuruhusu nyavu zao kutingishwa mpaka hivi sasa. Kombo, tuanzie na matumizi makubwa ya nguvu ama tuanze na kile ambacho tulikishuhudia dakika 90 ya mchezo. Tuanzie wapi? Maana kulikuwa na dakika 90 ya kwenye pitch, dakika 90 ya nje ya uwanja, lakini kwa wale ambao walikuwa kwenye pitch tuliona nguvu kubwa ikitumika
Ya, vyote hivyo viko ndani ya hizo ndani ya dakika 90.
ndani ya mazungumzo yetu.
Na kiukweli ilikuwa ni mechi ngumu mno sana, na hapa jana tulisema inaweza ikawa ni mechi ngumu sana, inaweza ikawa ni mechi rahisi sana. Tulikuwa tunamaanisha kwamba itategemea Singida namna ambavyo wataubeba mchezo, na hakika kwa kiasi kikubwa waliubeba mchezo na walitoa game ngumu sana kwa upande wa Young Africans, na kwa sababu zifuatazo. Inaonekana Patrick Aussems kwa kiasi kikubwa alikaa, aliwaza vizuri na akatengeneza mpango mzuri sana wa mechi wa kuhakikisha kwamba anaenda kupambana vya kutosha na Young Africans. Na hata kabla mchezo wa jana ukiangalia rekodi zake wakati huko Simba hakuna mechi yoyote ambayo Patrick Aussems alifungwa na Yanga. Kwenye mechi mbili ambazo alicheza na Young Africans, mechi moja alishinda kwa ushindi wa goli 1-0, and then mechi nyingine alitoa sare bila kufungana kwenye mechi mbili ambazo Aussems alikuwa ameiongoza Simba dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa jana pia ameweka rekodi kwa mara ya kwanza kuwa anaiongoza timu ambayo imefungwa na Young Africans. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema ni mechi ambayo niliona fikra halisi za namna ambavyo Patrick Aussems aliweza kuitengeneza timu ambayo imeenda kwenye pitch kwenye zile dakika 90 ikicheza kwa mujibu wa kile ambacho yeye alikitaka. Ukiangalia kwenye lineup ya Singida jana, jinsi ambavyo timu yao waliipanga, kwa sababu walikuwa wanacheza wanazuia zaidi kwenye muundo wa 4-4-2, lakini ukiangalia ni kulikuwa na takriban ya mabeki wasiopungua watano kwenye kile kikosi, na ndio maana tuliona Israel Mwenda alikuwepo kwenye ile timu, Ande yule beki wa kulia wa Singida, lakini na Imoro kitu kama hicho, ambaye alikuwa anacheza anaonekana anacheza pembeni mwa uwanja, ni beki ni fullback ya kushoto, lakini kitendo cha kumwanzisha kwenye mechi ya jana kilikuwa kinamaanisha kwamba Singida bila mpira walikuwa na wazo zaidi kuzuia kwa nguvu kubwa na idadi kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo hilo lilimaanisha kwamba Singida walikuwa kwanza wanataka kuhakikisha kwamba kwenye nusu yao Young Africans wasiwe na madhara yoyote, na ndo maana muda mwingi wa mchezo Singida walikuwa wanafanya pressing ya 4-4-2, kwa maana ya kwamba mstari wa kwanza walikuwa wana press na washambuliaji wawili ambao walikuwa ni Elvis Rupia, kuna muda ulikuwa unamuona Josephat Bada Arthur, and then mstari unaofuata Malf Chakei alikuwepo kwenye hilo eneo, Damalo ulikuwa unamuona kwenye hilo eneo, Imoro pamoja na Gego, and then unafuata mstari nyuma mabeki wanne. Na kwenye namna ambavyo walikuwa wanamwekea Young Africans kwenye hiyo pressure, kwenye huo muundo wa 4-4-2, tulikuwa tunaona Singida ambayo mara nyingi ilikuwa hasa kipindi cha kwanza walikuwa wana press zaidi kwenye mstari wa kiungo, kwa maana ya kwamba walikuwa wanafanya mid block placing, kwamba mara nyingi Elvis Rupia na Josephat Bada hawakuwa wanaweka nguvu kubwa sana kwenye kuanza kuiwekea pressure build up ya Young Africans ambayo ilikuwa inafanywa na Mwamnyeto, Jobu, lakini pia na goalkeeper wa Yanga ambaye ni DR. And then baadaye mpira ulikuwa utakuja kwa Aucho au ulikuwa unaenda kwa Duke Abuya. Sasa hawa takriban watu wanne watano walikuwa hawapati pressure ya kutosha kutoka kwa Singida United kwenye mtu mpira au nafasi. Lakini ilikuwa mpira ukifika kwenye eneo la kiungo ndo shughuli ambako ilikuwa inaanzia. Tulikuwa tunaona viatu vilikuwa ni vya kutosha, undava ulikuwa wa kutosha, matumizi ya nguvu, Damalo, Gego, Maluf Chakei, Emor kwenye hilo eneo walikuwa wanatumia nguvu mno kuhakikisha kwamba hakuna mazingira yoyote ambayo Young Africans atayapata ya kuutembeza mpira kirahisi kwenye njia zile ambazo ni muhimu. Hapa tunazungumzia njia za katikati mwa uwanja pia na pembeni mwa uwanja. Kwa hiyo ukiuchukua mstari wa kiungo wa Singida na mstari wa eneo la ulinzi, hii ni mistari miwili ambayo kwa 90% ilikuwa ina accommodate watu takriban 8. Na wakati mwingine tulikuwa tunamuona Joseph Bada pamoja na Elvis Rupia walikuwa wanarudi kujoin kwenye mstari wa kiungo. Kwa wakati mwingine ulikuwa unaona Singida wana takriban watu 9-10 nyuma ya mpira, and then wakawa wana press kwa nguvu sana, weka mguu, anasema ile mguu wa shingo mguu wa roho. Na hiyo iliwasaidia kwa sababu ilikuwa inawalazimisha wasitoke kwenye muundo wao, kwa sababu mara nyingi Yanga wakiwa wanafanya build up, wewe ukienda kupress kwa namba kubwa, maana yake utaondoka kwenye muundo wako. Kwa hiyo ambacho kilikuwa kinafanyika ni kwamba sisi Singida wanampress Young Africans, lakini hawatoki kwenye muundo wao huo wa 4-2-2. Hawakukubali kuingia kwenye mtego wa Young Africans. Kwa hiyo ilikuwa inawasaidia kwa kiasi kikubwa kumfanya Chama shuke chini kwenye uso wa eneo la kiungo hasa nyuma, ikawa inamfanya Pacome pia hivyo hivyo, Stephane Aziz Ki hivyo hivyo, kitu ambacho kikawa kinatengeneza mazingira ya hawa watu watatu kucheza kukiwa na distance kubwa sana kulifikia goli la Singida. Yes, kuna mara kadhaa walifika, tuliona Stefan alishuti, kuna muda tuliona Duke Abuya alishuti, lakini mara nyingi Singida walikuwa wanatengeneza mazingira ya kuwafanya hawa wachezaji watatu wapate mita nyingi za kulishambulia goli lao, kitu ambacho kilikuwa kinaleta vitu vifuatavyo. Kilikuwa kinapunguza hatari nyingi za Pacome, Stephane Aziz Ki na Chama kuweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini kuweza kuwajeruhi Singida United. Kwa hiyo ilibidi sasa Singida Black Stars, ilibidi sasa Pacome, Chama na Stephane Aziz Ki wawe muda mwingi pia wanaingia kwenye eneo la kiungo na kushuka chini kwa sababu ya kuzitengeneza plays za Young Africans, au tunasema kuhusuka mchezo wa Young Africans kuanzia chini kwenye eneo la kiungo.
Black Stars.
Na ndio maana ulikuwa unamuona Pacome kuna muda anarudi paka kwenye eneo la namba 6, Chama naye kuna muda alikuwa anafanya hivyo, Stephane Aziz Ki alikuwa anarudi karibu na maeneo ya kiungo cha katikati mwa uwanja. Kwa hiyo mechi ikawa ngumu. Kipindi cha kwanza ilikuwa ni mechi ambayo bahari ilichafuka, vurugu zilikuwa nyingi sana mpaka kwenye eneo la benchi la ufundi, timu zote mbili vurugu zikawa. Kwa hiyo ilikuwa ni kushikana kushikana, na nilikuwa naambia hata Musa Mtewele kipindi cha kwanza mimi sikuona mechi yoyote kwa sababu vurugu
Kubwa zaidi.
zilikuwa nyingi mno. Na kama Singida waliambiwa kwamba wale watu watatu Young Africans ni hatari sana, kwa hiyo kama inawezekana wagongeni kadiri ambavyo inawezekana kwenye miguu yao. Kwa hiyo Singida walichokuwa nakifanya, ukishindwa kukaba nafasi kaba mtu, na iliwasaidia. Walitoa mechi tough sana kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili timu zote zilifanya mabadiliko. Singida waliamua kubadilisha System yao ya uchezaji, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza Singida hawakuwa na on target hata moja. Kwa hiyo kipindi cha pili mwalimu alikuwa anaona kuna umuhimu wa kuifanya timu itengeneze nafasi na kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo punguza mtu mmoja ambaye ana matendo mengi ya kuzuia zile defensive actions and then weka wachezaji ambao wanaweza kushambulia. Nafikiri aliingia Kamara, kuna muda aliingia Lianga kwa ajili ya kuongeza vipimo vikubwa kwenye eneo la ushambuliaji la Singida kwa ajili ya kufunga magoli na kutengeneza nafasi. Nafikiri ndo hapo matatizo mengi ya Singida yalianza kutokea. Hatukuona tena ile mistari yao miwili ya chini, mstari wa kiungo na ulinzi. Hatukuona wakiwa wanapata wakati wa kuubana uwanja na ile mistari miwili kucheza kwa karibu. Kwa hiyo tunaweza kusema kukapatikana space pia kubwa kwenye mstari wa katikati ya mstari wa kiungo wa Singida na eneo lao la ulinzi, the space between the lines. Na tuliona muda ambao Max alikuwa na uwezo wa kutembea na mpira kwenye hiyo nafasi, Stephane Aziz Ki, ndio maana kwa tulikuwa tunaona na uwezo wa kushuti kirahisi na ikamfanya Metacha kwa kiasi kikubwa kuwa na kazi ya kuokoa mipira. Kwa hiyo ni eneo ambalo tukawa tunamuona Max ana uwezo wa kulitumia, tukawa tunamuona Pacome akawa na uwezo mzuri wa kutumia hilo eneo, na kina Duke Abuya wakawa wanafika vizuri, tukawa tunaona zile pasi za nipe nikupe zikawa nyingi sana kwenye hilo eneo. Na mwisho wa siku kwenye mechi ngumu kama ya jana unahitaji the greatest quality ya mchezaji kama Pacome kuweza
Matokeo.
kuamua matokeo. Na Pacome jana kwenye maeneo finyu tuliona namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kuwafungua Singida, na nafikiri kama isingekuwa kiatu kiatu, inawezekana labda Pacome angeweza kufanya vitu vingi vikubwa kwenye ile mechi. Kwa hiyo Young Africans, wakati sisi tunaamini bado hawachezi vizuri, wamekuwa na performance mbaya kwenye msimu huu mpaka sasa hivi wamecheza mechi 8, hakuna mechi yoyote ambayo wamepoteza, hakuna goli lolote ambalo wamefunga. Kwa hiyo Singida naweza kusema jana kwenye 4-4-2 yao ya kuzuia waliwapasana tabu Young Africans kabla mambo hayajabadilika. Walitoa mechi ngumu sana, na naweza nikasema Singida tactical awareness yao jana kwa mchezaji mmoja mmoja na timu yao nzima ilikuwa kubwa mno mno, na wametupa mechi halisi ya wao kwamba walistahili labda kuwa nafasi ya kwanza na wamestahili pia kuwa kwenye nafasi ya pili, lakini daraja la ubora wa Young Africans kwa kiasi kikubwa ndo limeamua mechi ya jana.
Kwa nafasi ya pili. Okay. Sawa, mchezo unaofuata kwa wananchi Young Africans ni mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa Jumamosi hii ambayo itakuwa ni Oktoba 2, lakini tumeshuhudia ama tunazidi kuona majeruhi wakizidi kuongezeka kwenye kikosi cha Young Africa. Kwenye mchezo wa jana, Shadrack Boka dakika za mapema kabisa kipindi cha kwanza alishindwa kuendelea, akaingia Nickson Kibabage, lakini pia na yeye tukaona akishindwa kumaliza dakika 90 za mchezo. Wakati huo huo pia Khalid Aucho kadi tatu za njano, tafsiri ya kwamba mchezo wa Azam FC hatakuwepo. Wachezaji watatu lakini wachezaji wawili ambao wanacheza namba 1 kukosekana kwenye mchezo huu wa Jumamosi dhidi ya Azam FC. Kuna kazi kubwa kwa upande wa benchi la ufundi.
Mimi nafikiri kwa Young Africans wana faida ya machaguo mengi kwenye maeneo kadha wa kadha, kwa sababu kama unamkosa Shadrack Boka, kama unamkosa Yao, ni kama ambavyo tuliona pia jana, au Nickson Kibabage. Tumeona jana amechezeshwa Dennis Nkane, lakini pia Kibwana Shomari ambaye mara nyingi hachezi, inaweza ikawa pia ni muda wake wa kucheza. Lakini Gamondi anaweza akatumia pia njia nyingine ya kutumia mfumo wa back 3 ambao pia amekuwa akiuopt, kwamba Mwamnyeto Baka pamoja na Dickson Job Line yao ya kwanza inakuwa na mabeki watatu, and then akatumia mfumo labda wa wing back kwamba Nkane pamoja na Max watakuwa na operate kama ma wing back. Kipindi ambacho Yanga wana mpira watakuwa wanaongezeka kwenye maeneo yote ya juu, kuanzia kwenye maeneo ya eneo kubwa la kiungo kwenda kwenye maeneo madogo madogo kwenye eneo kubwa la ushambuliaji. And then timu ikiwa hapo ni kipindi ambacho iko in possession, ina mpira. Lakini timu ikiwa kipindi ambacho haina mpira, hawa wanarudi wanakuwa kama walinzi ambao kazi yao kubwa inakuwa ni kuzuia, kwamba Nkane atarudi chini kuongeza nguvu kwenye kuzuia, Max atarudi pia chini kuongeza nguvu kwenye kuzuia. Anaweza kuoperate kwenye upande wa kushoto na akafanya kazi, na tumeona imekuwa hivyo. Kwa hiyo sifikiri kama inaweza ikawa ni tatizo kubwa, kwa sababu hata kama Aucho atakosekana, maana yake kwenye lile eneo kuna Duke Abuya anaweza kucheza, Mudathiri, Sure Boy anaweza kuoperate kwenye lile eneo. Nafikiri Young Africans moja faida kubwa ambao wanayo ni utajiri wa viungo. Wana viungo wengi ambao wanaweza kuziba nafasi ya Aucho. Hatusemi kwamba wanaweza kufikia huyu atakayechukua nafasi anaweza kufikia ubora wa Aucho, lakini kwa quality yake, kwa mfano akicheza Abuya na Mudathiri bado wanaweza kukupa ubora walau hauna huo ubora utakuwa na tofauti kubwa na ubora wa Aucho, tofauti itakuwa ni ndogo sana. Lakini kwa sababu Young Africans wana faida ya kucheza kama team, nafikiri unaweza usilione gap kubwa sana. Na kurejesha kwenye mechi ngumu ambayo Yanga walicheza dhidi ya Mamelodi. Tulikuwa na wasiwasi watu wengi kwamba Yanga angeweza kupoteza zile mechi zote mbili kwa sababu hawakuwa na wachezaji wao muhimu, Pacome kama unakumbuka, lakini Khalid Aucho pia hakuwepo. Lakini tuliona namna ambavyo Mkude aliweza kuchukua nafasi kwenye shimo la namba 6 na alifanya kazi kubwa sana ya kuwazuia Mamelodi kwenye lile eneo wasiweze kutengeneza madhara kwenye sanduku la uzuiaji la Young Africans. Kwa hiyo mimi naona ni mechi ambayo Young Africans bado wanaweza akawa na tactical varieties kwenye wachezaji na inaweza ikawapa pia, ikawa pia ni sehemu ya wachezaji wengine kupumzika kutokana na injuries, kutokana na labda kadi na vitu kama hivyo, labda kadi na vitu kama hivyo, labda kadi na.